Michongo TV.
Mheshimiwa Heche, dakika 5.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa dakika 5 na mimi niseme kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, Profesa Mbarawa, ulikuwa na Mheshimiwa Rais pale Nyamongo, na nafikiri ndio agizo kubwa nchi hii, ukipewa na rais sidhani kuna agizo jingine unategemea kusikiliza. Rais alisema maji, kwa sababu watu wa Nyamongo madini yanatoka pale, yanachangia pesa nyingi kwenye pato la taifa. Ni aibu watu wale kuendelea kunywa maji ya sumu au ya visima vya kuchimba kwa majembe, na mto Mara uko pale, ziwa Victoria liko pale. Na leo tunajadili maji kwenye mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, tunajadili maji Kagera ambako kuna ziwa linatoa maji yanaenda huko mbali na watu wanapata maji. Ni mambo ambayo hayaeleweki kweli kweli kwa wananchi. Kwa mimi nafikiri Profesa, tuna watu 42,000 pale Nyamongo wanahitaji maji. Mji ule kutokuwa na maji, mji mdogo kama ule mkubwa vile ulivyokuwa na una watu population yake 42,000 ni sawa sawa na majimbo mengi tu ya watu ambao wako humu, hauna maji mpaka leo, mimi sielewi. Jambo la pili, wote tunakubaliana tatizo la maji ni kubwa kwenye nchi hii, lakini tunatofautiana kwenye sehemu ndogo tu, kwamba tatizo ambalo linatukumba ni priorities. Tunapangaje vipaumbele vyetu, na sisi wabunge tunasimamiaje serikali kwenye kutekeleza hivyo vipaumbele? Sasa leo kila mbunge anasimama humu, na ni kwa mara ya kwanza naona wabunge wanashabikia kwenda kuwawekea wananchi maskini mzigo eti tozo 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 za shilingi 50. Inanishangaza sana, sielewi kwamba leo solution kwa sababu hatuna walimu tuweke tozo shilingi 50. Hatuna barabara tozo shilingi 50. Hatuna sio nini madawati choo hatuna kwenye shule tozo shilingi 50. Hivi hayo mafuta si yatafika 4,000? Na nani atasafiri kwenye hayo magari kama mafuta yakifika shilingi 4,000? Kwa mimi ninachosema, serikali lazima ije na mpango kwanza. Zile pesa tulizotenga zenyewe kwenye budget, kwa nini hazijaenda? Kwa nini hazikwenda? Je, na tozo hizo, tozo mnazozungumza tumeweka kwenye REA, zimekwenda shilingi ngapi kwenye hiyo tozo ya REA? Kwa sababu pia usimamiaji wa budget, je, tunasimamia na tunatekeleza budget kama tulivyozipanga hapa? Au sisi wabunge tunakuja tunapiga kelele humu, baadaye wanaenda wanakaa kikundi cha watu 4 5 wanatengua kila kitu ambacho wabunge walipitisha hapa, alafu mnataka tuje hapa tuje kupiga makofi eti shilingi 5. Mimi hata senti moja kuongeza kwenye mafuta napinga, na napinga kwa sababu inakwenda kuongezea wananchi maskini mzigo.
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Kwa mimi ninachosema mwenyekiti, hoja ya maji wote tunaunga mkono, lakini mimi hoja yangu ni kwamba wabunge wajibu wetu ni kuisimamia serikali. Amezungumza vizuri sana hapa Mama Conchesta, amesema haya mambo ya kuja hapa tuna beg, naomba, tunakuwa matonya humu na vikombe, naomba, piga magoti. Hapana, lazima serikali ijue wabunge wanapozungumza hapa wanawawakilisha walipa kodi wa nchi hii ambao wamejikamua. Sasa leo tunasema hapa tuongeze shilingi 50 kwenye mafuta ya taa kweli? Hivi nyie mnajua vijijini wananchi wanaoishi kijijini ambaye kutoa shilingi 2,000 ni tatizo kweli kweli? Na kama mna uchungu kiasi hicho, nani amevolunteer mshahara wake mnalipwa mamilioni? Anzeni nyie kwamba tukatwe milioni moja moja kila mwezi iende kwenye maji, kama kweli mna uchungu kiasi hicho. Otherwise hapa ni kubana tu wananchi maskini.
Acha ufisadi kwanza wa madini wewe.
Hatuwezi kukubali kuja kubana wananchi wanyonge eti ndio wanyonge wetu kwa sababu hawako humu, tunakwepa majukumu shilingi 50 shilingi 50. Na hiyo itakuwa siasa ambayo tutaizungumza kwa wananchi. Muelewe kabisa. Shukrani.
Asante.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV.